Inaniuma sana nikifikiria, uwaga ninalia, inaniuma sana kila ninapofanya linakosekana, inaniuma sana hata watoto dogo wana. Nimesema zari la mentali limetokea wakati mimi na njaa.
Baada ya kupumzika kwa takriban mwezi mzima ili kuweza kupisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia na Kwaresma, siku ya leo msanii Sugu amekuja tena mbele ya waandishi wa habari na kuzungumzia kuhusiana na show kubwa ya kila mwisho wa mwezi ambayo inajulikana kwa jina la Bongo Flava Honors, ambayo huwa inamuhusisha legendary mmoja kila mwisho wa mwezi kuweza kufanya performance ya live band ya masaa mawili. Na mwezi huu amekuja na mkali mkongwe Juma Nature ambaye ndiye atafanya jambo. Hii huwa inafanyika kila mwisho wa mwezi na tunafahamu ya kwamba mwisho wa mwezi huu hapa tayari mifungo yote itakuwa imeshaisha, kwani Kwaresma tayari ishaisha, lakini pia mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani nao pia unatarajia kuisha baada ya wiki moja. Hivyo baada ya hapo Sugu ameeleza kwamba zile burudani zitakuwa zikirejea, naye Juma Nature ndo atakuwa msanii ambaye atakiamsha tena kwa mara nyingine. Tumsikilize Sugu hapa na Juma Nature wanatueleza zaidi.
Leo tumewaita kuwajulisha nyinyi pamoja na jamii na mashabiki wote wa muziki kuhusu kusaini mkataba wa ushirikiano kati ya Daywaka World na Wasafi Media kwenye kusimamia promotion, yani media partnership ya concert za Bongo Flava Honors. Bongo Flava Honors ni concert zinazoandaliwa na Daywaka World kwa kushirikiana na Alliance Française, yani kituo cha utamaduni cha Ufaransa. Ni mpango mahususi na jukwaa mahususi kwa wakongwe wa Bongo Flava. Concert hizi zinafanyika hapa Alliance Française Upanga, Dar es Salaam. Kila mwezi kunakuwa na concert moja kwa ajili ya mkongwe mmoja, ambapo mkongwe huyo anafanya show live na kupigiwa na bendi, ambapo always huwa wanapigiwa na bendi ya Swahili Blues, na usiku wote unakuwa maalum, yani dedicated kwa ajili yake. Concert hizi zilianza tarehe 27 siku ya Ijumaa mwezi Januari, na tulianza performance na Dully Sykes. Mwezi uliofuata Februari akafuatiwa mkongwe TID, ilikuwa tarehe 24 mwezi wa pili. Mwezi huu Machi tulisimama kupisha Kwaresma na Ramadhani, lakini mwezi Aprili, yani mwezi huu tarehe 28 tunarudi kwenye ratiba zetu na tutakuwa na mkongwe Juma Nature, na ndio yuko hapa atazungumza baadaye. Mwenyeji au host wa concert hizi kila mwezi ni msanii mkongwe anaitwa Sugu, yani mimi hapa, na pia huwa tunakuwa na DJ Bonny Love, DJ mkongwe Bonny Love kwa ajili ya burudani zaidi na flavor zaidi za kikongwe. Madhumuni ya Bongo Flava Honors ni kuweza kuwa jukwaa litakalotumika kutambua na kuheshimisha muziki wa wakongwe wa Bongo Flava, kuwapa fursa mashabiki wa enzi hizo, enzi za golden era za muziki huu, kujikumbusha na kupata burudani ambao wamekuwa wakikosa kwa muda mrefu na wanaitamani. Lakini pia Bongo Flava Honors itasaidia kuondoa pengo, yani bridging the gap kati ya zamani na sasa, yani old school na new school. Mashabiki wa zama mpya watapata nafasi ya kuona wakongwe mbalimbali na kuweza kufuatilia historia ya muziki wetu kupitia ratiba hizi za kila mwezi. Asanteni sana, karibuni sana, na kama kawaida tunawaahidi burudani ya viwango vya juu kabisa kila mwezi kwa wale ambao wamepata fursa ya kushiriki katika concert mbili zilizopita au hata kufuatilia kwenye mitandao, nafikiri watakuwa wanaelewa tunachozungumza. It's a real business, some real music, some real performance, ambapo wasanii wa Kongo wa zamani wanakuwa na masaa mawili kwenye jukwaa na bendi live kuonyesha mziki wao, na kwa kweli audience inakuwa iko sawa sawa sana.
Mimi nadhani yote yameongelewa hapa katika jopo hili, jopo la watu wazima, watu ambao wameenda shule. Mimi sio mwongeaji sana, nadhani mimi nitakuwa na ndugu zangu kuburudisha, au sio bwana? Tunataka tuwaoneshe old school kazi yake tulioifanya toka mwanzo na sasa hivi watu walikuwa hawajui Juma Nature hata siku moja hajawahi kupanda jukwani akapiga live band. Sasa nataka niwafundishe kwamba Juma Nature ni mtu aina gani? Nitakuwa na TMK wazee wa mapanga shasha. Hizi ndo zetu, wazee wa mpululu mpalala ndo ngoma zilizotawala, tuko Deiwaka, niko na Mr. Tu hapa. Hatuchomagi mwindi kwa tochi, sisi zetu tukufanya kazi. Hizi kazi ndo kila kitu. Watu wengine nadhani kwa kufanya sisi kazi kama hizi za wakongwe, na imani kabisa wale wakongwe wenzangu hapo kama kina Feruzi kina nani, zamu zao zinakuja. Hii ni zamu ya Juma Nature Kiroboto, msitu wa vina. Kwa hiyo mimi nawakaribisha mashabiki zangu wote waje. Inaniuma sana nikifikiria uwaga ninalia, inaniuma sana kila ninapofanya linakosekana, inaniuma sana hata watoto dogo wana. Nimesema zali la mental limetokea wakati mimi na njaa.
Tayari.
Bwana, kuna madude mengi sana kwa sababu masaa mawili ujue usichukulie kipoa poa. Bwana, karibuni sana ndugu waandishi wa habari.
Asante sana.
Asante sana Kiroboto.
Ningependa kuongelea mambo matatu makubwa kwa nini Wasafi Media tumeamua kujiunga na hili jambo na kwa nini tunataka tuliweke liwe ni jambo kubwa, ikiwezekana liwe jambo la kitaifa. Bwana Sugu. Kwenye media kuna dhana kuu tatu: kuelimisha, kuhabarisha, kuburudisha. Sisi kama Wasafi Media tunaelimisha, tunahabarisha, tunaburudisha. Kwenye burudani pale hauwezi kuongelea burudani ya Tanzania usipotaja neno Bongo Flava. Kuna miziki ya aina mingi sana, kuna taarab, kuna zuku, kuna sebene, lakini kuna singeli, lakini kuna Bongo Flava. Na huu ndo muziki ambao kwa namna moja au nyingine Tanzania umeweza kufungua mianya ya vijana wengi sana. Wengine walikuwa vijana, wengine sasa hivi wameshakuwa watu wazima, wana mafanikio kama ndugu yetu hapa Bwana Sugu, tumeyaona mafanikio mpaka ya kinchi sasa, mpaka bungeni. Hiyo ni kwa sababu tu ya muziki wa Bongo Flava na wengine wengi, na mpaka sasa hivi tuna kiongozi wetu naibu waziri Mwana FA, lakini chimbuko kubwa ni Bongo Flava.
Mwana
Kwa hiyo tukasema sisi ni kina nani tusiweze kulitambua na kuliweza kulipush hili jambo kwa ukubwa ambao unatakikana. Tukasema ngoja tuje tukae chini na kaka yetu tuweze kuona tunaweza kuweka mkono wetu vipi kama Wasafi ili dunia itambue kwamba hata hawa unaowaona sasa hivi kuna watu waliwachongea barabara. Narudia tena, hata hawa unaowaona sasa hivi kuna watu waliwachongea barabara. Na imekuwa ni dhana potofu sana ya kusema yule legendari amefulia, yule legendari hana kitu, yule legendari muda wake umeisha. Mziki hauishi, mziki unaishi. Sasa je, wale watu ambao walikuwa nyuma ya hawa watu wenye mafanikio hayo makubwa na hatua kubwa Bongo Flava iliyopiga, kwa nini wasipewe heshima yao ambayo inastahili? Na heshima tu sio kumwambia tu mtu na kuheshimu. Heshima lazima uonyeshe dunia nzima itambue kwamba yule mtu kwenu ana umuhimu gani. Kwa sababu iende ikawa sasa hivi hawa wasanii wote ambao wamefanikiwa na ambao wanachipukia kufanikiwa wana watu nyuma yao. Lakini kama waliwaangalia watu, kwa nini wale watu wasiheshimiwe na wao wakaweza kupiga step? Au kama walikuwa kwenye era ambayo haikuweza kuwapa mafanikio kama sasa hivi utandawazi ulivyoendelea. Kwa nini sasa hivi kwenye utandawazi ulivyoendelea tusitumie huo huo utandawazi kuwarudisha nao watengeneze hela kwenye utandawazi ulioendelea?